Tukuoneshe kile ambacho kinaendelea katika kupata uhakika wa hisa kupitia kwa kampuni ya EABL, lakini nafikiri tumeweza kusikia aliyozungumzwa jana na rais akiwa na wenzake ambao walikuwa wameandamana nao nchi jirani zikiwepo. Ni kongamano ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu na gamu kwa sababu ya matarajio ya Wakenya waliokuwa nayo. Mapendekezo yaliyotolewa jana, je, yalienda sambamba na matarajio na ukubwa wa kongamano lile? Tukianza na haya Masika.
Asante sana, nashukuru sana na asante sana kwa kunipa muda, na najua Kenya imekuwa nchi ya kwanza ya Afrika kuweza kuandaa kongamano kama hili la mambo ya hali ya hewa na vile vile madhari yake kwenye dunia. Na mengi yamezungumzwa na tunaweza kusema kwa asilimia kubwa matarajio yameweza kuafikiwa
Naam, kwa hiyo ni kwamba yale yaliyozungumzwa pale, mapendekezo ndio ambayo wewe unakubaliana nayo.
kwa asilimia kubwa, lakini kuna yale mawili matatu ambayo hayakuzungumziwa kwa sababu ukiangalia ni kwamba mambo mengi hayakuwekwa kwenye muktadha.
Naam.
Na wakati nazungumza muktadha, tunasema kwamba kwa mfano tunajua wengi ambao wanaathirika ni wanawake, watoto na kadhalika, na tukuweza kuona wengi wao wakiwa kipaumbele kuhakikisha kwamba wako pale kuweza kujumuika katika yale mazungumzo na vile vile kuwa kati ya wale ambao wanatoa uamuzi ambao wanahisi wanaweza kuwa wanauendeleza na kuweza kupeana mchango wao mkubwa kwenye tabia nchi.
Naam. Job, tuligonga ndipo ama bado tuko mbali?
Asante sana Rashid, huu ulikuwa muda muhimu sana kwa bara la Afrika tangia mwaka 2019 wakati shirika la African Union liliweza kuja pamoja na kusema kwamba lazima kama Afrika tuketi pamoja, tuweze kujadiliana na tuweze kukuja na mbinu geni ya kuweza kushughulikia mambo ya tabia nchi. Kwa hivyo huu ulikuwa muda muhimu sana kwa bara la Afrika, sio Kenya tu peke yake. Tukiangalia pale kwamba tunaona kwamba hili kongamano limeweza kuweka wazi kwa sauti moja, limeweza kuweka wazi ile shida ambayo Afrika inapitia katika ile global system, ile global economic system ambayo tulipata, wakati tulipata uhuru tulipata kama tayari iko pale. So kwa jambo hilo, hili kongamano liliweza sana kuweka jambo hilo huru na kusema lazima tuangalie mbinu tofauti ambayo Afrika itapata kujiendeleza. Lakini pia kuna mambo kama mambo ya kilimo ambayo hayakuangaziwa sana. Afrika kama bara la Afrika tuna shida kubwa ya njaa. Lazima tuangalie jinsi ambavyo tutaweza kuweka chakula kwa wananchi wa Afrika. Hilo jambo la njaa.
Liliwekwa mbali. Maana unavyozungumza ni kwamba kwa ripoti ya mwaka 2022 anavyozungumza Job ni kwamba vifo 5,000 ambavyo viliweza kuripotiwa, ambapo asilimia 48 vilihusishwa na ukame na asilimia 43 vilihusishwa na mafuriko. Kumaanisha kama ni ukame ni uhaba wa lishe mweza kupatikana. Na kama alikuwa anatarajia hilo ni swala ambalo lingepewa kipaumbele katika kongamano, lakini kimtazamo wake ni kwamba hilo halikubebwa na uzito katika kongamano hilo. Unazungumzaje Nur Hussein?
Thank you, Rashid. African Climate Summit imedhihirisha, ya kwanza ni kwamba imedhihirisha kwamba sisi wa Afrika tunaweza kutana na tunaweza discuss problem yetu na tunaweza suluhisha ile shida yetu yenye tuko nayo. Na ya pili ni kwamba African Climate Summit is a big win for Kenya. Imedhihirisha leadership ya Kenya katika Afrika mzima and also our position as an emerging global leader in terms of environmental issues concerned. Unajua kwamba sisi kama Kenya tuko headquarters ya UN, tuko headquarters ya environmental issues. So na hii mkutano imedhihirisha kwamba at least sisi kama Kenya tunaweza drive hii processes, na ya kwamba ile discussion ya carbon decarbonization pia imezungumzwa kivilivyo, na ya kuwa maneno ya increase funding Increase funding to climate mitigation and action. I think pia imezungumza vizuri sana na imedhihirisha kwamba sisi kama Kenya and also as a government that we are able to provide framework and provide African solution to promoting green growth in Africa.
Naam, kuna mengi ambayo watu kwa wanayatarajia, na anapozungumza ni kwamba tumeonesha kwamba Waafrika tunaweza kufanya mambo yetu na tukazungumza kama kwa sauti moja. Je, tuna uwezo wa kutimiza yale ambayo tumeyazungumzia sisi kama bara la Afrika?
Uwezo tunao, kauli ndio sina uhakika kama tunayo, sababu tangia mwaka wa 2015 tulipofanya ile Paris Agreement, Paris Accord, tukaweka matakwa ambayo tunataka yaangaziwe katika hali ya climate change, na hadi leo tumekuwa na hii mikutano ya conference ya COP mwaka baada ya mwaka, na mwaka uliopita tulikuwa nao Sharm el Sheikh kule Misri. Na ikiwa hakuna mambo mengi ambayo yalibadilika hadi leo, sitarajii sana kuwa hii nayo itakuwa ni ile the game changer katika mazungumzo haya yanayohusu climate change.
Kwa ni kwamba amezungumza, lakini huoni mabadiliko yatakayojitokeza.
Mabadiliko ambayo wananchi wanatarajia kuona ni kuwa mabawa yamechimbwa.
Naam.
Wanatarajia kuona jinsi ambavyo wao wenyewe watanufaika, kama ni vijana kupata ajira za green jobs, kama ni wale researchers kupata ile ufadhili wa kufanya research ili tuone jinsi ambavyo tutakavyoweza kutengeneza chakula cha kuendeleza taifa hili. Tunataka kuona jinsi ambavyo tutaendelea na masuala ya nyumba na hayo yote, na ikiwa wananchi wa kawaida hawataona mabadiliko, sio ni ikiwa tunaweza sema, tunaweza jipiga kifua na tuseme tumefaulu.
Naona akiongea Job, naona kama unatikisa kichwa, ni kama unakubaliana na anachokizungumza Joseph.
Ndio.
Kwamba tuna mtihani, licha kwamba mambo ni mazuri yaliyozungumzwa, lakini bado tuna kibarua cha kuweza kukabiliana na yale ambayo ama kuweza kupata yale ambayo tumeweza kuafikiana baada ya kongamano hili.
Rashid, mwanzo kabisa hatujaweza kuona kwanza ile final declaration. Ile tumeona ni draft. Sasa hatujui ni nini ambacho kitaweza kuafikiana katika hiyo final declaration. Lakini kwa hiyo draft ambayo tumeweza kuona, lazima tujiulize ni nini ambacho tunafaa kufanya kama Afrika. Lazima tujiite mkutano kidogo na tujiulize ile system ambayo tuko ni vipi, na tuweze kuweka zile practical measures. Hiyo hatuoni kwenye hiyo declaration. Kwa mfano tunasema kwamba katika hiyo draft declaration inasema kwamba IMF iweze kuissue 650 billion worth of SDRs kwa mfano. Na tunajua kwamba mwaka 2021 IMF iliweza kupeana 650 billion worth of SDR ili kudeal na COVID, janga la COVID. Na katika hiyo $650 billion, Afrika kama bara tulipata bilioni 33 peke yake. Na Amerika nchi moja ilipata bilioni 118. Haikuhitaji. Afrika tulikuwa tunahitaji hizi hela zaidi. So ni jinsi gani tutadeal na hizo structural issues ambazo zinaweza kuweka Afrika chini. Zile structural issues ambazo zinafanya tunakuza maua kwa mfano, lakini hatuwezi kujilisha. Tunakuza chai, tunakuza kahawa, lakini hatuwezi kujilisha wenyewe. Tuna import 85% ya chakula chetu. Lazima tuanze kuzungumza yale mambo ambayo yako karibu sana sisi kama Wanaafrika.
Lakini huoni kama twatia mkono mchanga ambao unatulisha? Kwa sababu ni mtihani mgumu utakatuzungumza, labda kabla tupate yaliyozungumzwa ni kwamba hao tunaosema kwamba wana power nyingi ilala hawana uhitaji mkubwa. Kuna baadhi ya mataifa ambayo yanaathirika na uzalishaji wa gesi chafuzi ambao inazalishwa mataifa mengine, lakini athari yake inapatikana katika mataifa mengine. Kwa unaona kwamba kama tunaonewa, tunahitaji pesa nyingi kukabiliana na haya, lakini wale ambao wahitaji wanapata pesa nyingi. Lakini twatumia njia sahihi ya kupitisha ili ama twatumia njia ambayo huenda ikatuathiri sisi, kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo na sisi tunategemea kutoka kwa mataifa yale ambayo tunaona kwamba yanapewa zaidi kushinda sisi. Sasa ipi njia sahihi kwamba tusikose mengi na tusinyanyasike pia kwa muda mrefu?
Afrika kuna mali nyingi sana.
Afrika kwa mfano, tunapoteza bilioni 88 kila mwaka. Hiyo ni mara tatu zaidi ya ile ambayo tunapata kama aid. Haya mataifa ambayo yamejiendeleza yalisema kwamba yatapeana kila mwaka bilioni 100. Miaka 14 baadaye hawajaweza kutimiza. Lazima tujiulize kwa nini tunapoteza hizi bilioni 18, hizi bilioni 88, na tuweze kufunga zile mianya ambazo zinatumika kutoa hizo pesa katika bara la Afrika. So kuna zile vitu ambazo tunaweza fanya wenyewe kama Waafrika.
Naam.
Ukiangalia katika hiyo declaration, commitment ya kwanza ambayo wale leaders wetu wamefanya ni wanasema tutaweka mikakati ya kuattract investments.
Naam.
Tumekuwa tukiweka hizi mikakati kwa miaka mingapi? So ni nini ambacho kitakuwa tofauti wakati huu?
Sami, nitakuja tuzungumze kwa kirefu, naona pia Bwana Nur anataka kuweza kuchangia.
Yes.
Tunazungumzia umoja wa Afrika, swala zuri sana katika ufanisi wa bara la Afrika. Mtu anaweza kuhoji tu kama tunazungumzia umoja wa Afrika, utakuwa ndio kama ndio ushindi wetu. Tumeshindwa kuweza kutekeleza matunda ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunataka umoja wa Afrika. Jumuiya ya Afrika Mashariki matunda yake bado hatujaona. Tatizo ni system uliosema ama tatizo ni goodwill ya viongozi? Nataka tuzungumze kwa kirefu na wewe baada ya muda usio mrefu, lakini kwanza tusikie swala zima la ufadhili ambapo jana lilifanyiwa taarifa. Tupate taarifa hiyo ya kwamba je, tutaweza kutimiza yale ambayo tumeyaleta kama mapendekezo, na kuna nchi nyingine ambazo zina madeni pia, madeni ambayo hata kama wangependa labda pengine kutonyanyasika, bado wana mzigo wa madeni. Na je, baada ya madeni watawezeshwa na kina nani kuendesha nchi zao pasi na kukimbilia wale wale ambao kwa kiasi fulani tunaona kwamba hawatendei haki baadhi ya mataifa barani Afrika?
Kwa muda wa siku tatu zilizopita, jumba la mikutano la KICC limekuwa mwenyeji wa kongamano kuhusu mabadiliko ya hali ya anga barani Afrika. Kongamano hili likichanganua juhudi za Afrika katika kukabiliana na hata kujiandaa na mabadiliko ya hali ya anga, mbali na kuimarisha ufadhili wake kwa Afrika. Ni azimio ambalo Rais William Ruto anasema limetimizwa kikamilifu.
During this Action Focus Summit, various stakeholders, including governments, the private sector, multilateral banks, and philanthropists, have made substantial commitments totaling a remarkable US dollars 23 billion.
Ahadi za kifedha zikiwa kati ya mafanikio ya kongamano hili. Jumuiya ya Umoja wa Afrika pia ikipongeza umoja uliodhihirishwa na mataifa ya Afrika yaliyowakilishwa kabla ya kongamano kuu la hali ya anga linalotarajiwa Dubai katika himaya ya milki za Kiarabu baadaye mwezi Disemba.
We shall use every available opportunity in the busy multilateral calendar.
Africa, with the Nairobi spirit, should in no way lose these two opportunities in order to push forward its own agenda.
Manufaa ya kongamano hili pia yakigonga ndipo nyumbani. Rais Ruto akisema kuwa juhudi za kuhakikisha kawi endelevu inaafikiwa nchini ni za kutia moyo.
The signing of Kenya's green hydrogen strategy with the European Union is expected to drive and accelerate green manufacturing and create thousands of new high-value jobs in addition to attracting large private sector investments.
Kongamano hili lililolenga kuafikia suluhu ya madhara ya mabadiliko ya hali ya anga pia lilihudhuria na watu wa kiasili, vijana na hata watoto, huku wito wa kujumuisha makundi mbalimbali ukitolewa.
Across Africa, people fight for water and land, making families move, forcing children into child labor. We as children don't want adults to feel for us. We want to be included in finding solutions.
Kongamano la aina hii litaandaliwa tena baada ya miaka miwili. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Na bila shaka tunaendelea na mazungumzo, na ukiangalia katika taarifa inazungumzia vitu, ikizungumzia ufadhili inaelekeza macho kule magharibi.
Yes.
Na hapa tuweza kuangalia ni rahisi kuzungumziwa ama ni rahisi kutekelezwa kwa vitendo. Nur.
Rashid, Kwa maono yangu ni African Climate Summit imeanzisha discussion, what do you call it, the right discussion in the right way. Africa imenyanyaswa kwa muda mrefu sana. We are the least contributors of emission and we bear the greatest brunt. And this discussion vile ilianza ku imagine katika the summit ni kwamba sisi wa Afrika we were not able to discuss this kwa sababu ya ndugu yetu kubwa mwenye alikuwa ananyanyasa sisi. But I think the discussion now we are having is in the right direction about the debt issues, about who is polluter pays. Nani kama una pollute zaidi lazima ulipe. Ile kitu muhimu yenye imetokezea katika Nairobi Declaration ni kwamba the fossil fuel tax yenye itawekwa hapo ya kusupport decarbonization ni muhimu sana, na maneno ya also debt relief and also fair borrowing terms. I think ni kitu muhimu sana yenye imeemerge, na tukiangalia COP28 in Dubai, we build on this strategy. Nadhani sisi Afrika tuta achieve ile objective yetu ya unifying Africa towards climate decarbonization of
Naam, na nafikiri pia tukizungumza COP28 tukiwa Dubai tulilalamika pia kwamba tulienda, lakini mwisho wa kwisha kama bara la Afrika hatukuweza kufaidika kwa kiasi kikubwa. Nafikiri hichi ambacho tunakizungumzia leo hapa pia tulikizungumzia kule, ambapo ni jambo la maana kumaanisha kwamba the conversation is still ongoing.
ongoing.
Lakini solution ni kwamba hii conversation inazalisha nini? Ama hii conversation ifanyiwe nini sasa ndio iweze kuwa kwa vitendo? Kwa sababu ukiangalia katika viongozi waliokuja kutoka bara la Afrika, hata kuna baadhi wengine hawakuja, hawakujiunga na wenzao.
Correct.
Maana tayari kwamba kuna watu ambao labda pengine wana hisia tofauti dhidi ya hisia za watu wengine. Je, tutaweza kuachieve wakati sisi wenyewe kama bara la Afrika tunazungumza katika sauti mbili tofauti?
Labda nikichangia hapo, Rashid, kwamba tukirudi nyuma kidogo, the reason why this COP, what do you call it, Nairobi African Climate Summit was held in kwa sababu ya little action and more talking. Imekuwa talking club sana. That's why His Excellency the President alisema lazima tukutane sisi kama Afrika kwanza, tuulizane tunaweza fanya nini kama Afrika kabla ya COP28. And ni kweli Africa tuko about 55 countries, wenye wamekuja as a president is about half, about 25 or 26 there. And hiyo ni kwamba unajua kwa kila action unafanya kuna reaction. We don't expect all African leaders at the moment tuwe kwa basket moja kwa sababu interest tofauti. Kuna wengine interest yao iko kwa zaidi ya mambo ya fossil fuel. Na sisi sasa hizi tunaendeleza, what do you call it, tunaongea kuhusu renewable energy, ku migrate to renewable, transition to renewable energy. So kuna utofauti ya objectives hapo, but maono yangu ni kwamba tukiangalia mbele na tukizilia kushikilia msimamo huu ya kwamba sisi Afrika tunaweza kuwa na solution to our own problems na tunaweza initiate, kwa sababu ile kitu muhimu kwa hii African Climate Summit, sisi Afrika wenyewe tunaweza fanya nini kabla tuulize wale wengine, tuwe na msimamo mmoja. And I think maybe vile ndugu yangu alikuwa amesema ya kwamba tukiangalia mbele, we are looking forward to united Africa with a stronger position in COP28.
Na bila shaka nafikiri umeweza kumsikia Masego anasema ni kwamba wao kuja pamoja pia ni ujumbe washapitisha kwamba wakati wa mazungumzo umeisha, na yale ambao wameweza kuyafikia hapa ndio mambo ambao watawapeleka kule kuhakikisha kwamba huu ndio msimamo wa Afrika. Kwa hiyo kwamba hizi ni hatua nzuri za kuhakikisha kwamba tunatafuta haki na usawa, na tutaki tuwe tunategemea mtu fulani wakati pia yeye atutendei haki.
So wakati tunazungumzia hili swala, ni swala ambalo ni swala nzito kwa Afrika, na lazima tujipatie pia ile kuangalia nyuma tumetoka wapi. Unapata kwamba swala la tabia nchi, mabadiliko yote ambayo yametokea yalianza miaka 31 iliyopita. Hiyo ni wakati wa mwaka 1982 kule Rio de Janeiro. Na wakati huo wote kumekuwa na wale ambao wamekuwa wakiendeleza ama wanadhibiti haya mazungumzo na kuamua ni lipi ambalo litafanywa bila kuangalia athari ambazo Zinawafikia wale wengine, na ndio maana kwamba vile wamesema kwamba huu ndio mwanzo, mkoko umealika maua, na ndio tunaanza tunasema kwanza kama Afrika lazima tuje pamoja, na tukija pamoja basi tunasema ni yapi ambayo tunataka kuwa nayo na msimamo mmoja. Na ndio sababu sasa tumeketi hapa ikiwa ni mkutano wa kwanza wa hali ya hewa ambao umezungumziwa katika mchango wa Afrika. Kwa hivyo ni sisi kuketi pale na kusema ni yapi, na tumeona ni mengi, changamoto zimetolewa. Kuna wale ambao wanatoa gesi ambazo ni za sumu wengi nyingi kuliko Afrika, wanaoathirika ni Afrika, kwa sababu naangalia pia mifumo na hali ya usalama wa chakula umekuwa duni sana katika Afrika, na tunaangalia kwamba watu karibu milioni 35 ambao wanapata ile njaa kali kabisa, yani hawana chakula chochote, ambacho tunaangalia tunasema ni vipi tutaweza kuangazia wananchi wetu ili kwanza waweze kupata chakula cha kutosha na vile vile waweze kuwa na ile hali ya kuweza kuchangia katika maendeleo ya taifa la Afrika. Na vile mwenzangu alianza alisema Afrika ina rasilimali nyingi. Ni vipi sasa tutaweza kuziweka pamoja na tuweze kuhakikisha kwamba zinatufaidi zaidi, ili yale umekuwa ukisema tunaangalia magharibi iwe sasa ni sisi wenyewe tunajitegemea na wao tu ni kuongezea ile wanaweza kuongezea.
Na mtazamaji, kwa kweli kuna mengi ya kuzungumza na ndugu zangu, maanake kuna nikitumia kauli ya Nur amesema every action there's reaction.
Reaction.
Kwa hata hii ambayo tunayozungumza kutakuwa na Are we ready for that?
Reaction.
Kama Afrika, are we ready for any reaction ambayo itatoka kule mahali tukatupitisha hii message?
Yes.
Tuko tayari kwa sababu
Bila shaka tutakuja tuzungumze kwa kirefu kama tuko tayari ama tuko tayari, lakini ni baada ya muda usio mrefu.
Asante.